Steve Keter in Eldoret is also on the ground. Let's listen in to what's happening. Good morning, Steve.
Yes, Mariam, I am at the Eldoret main terminus. This is a stage that serves both the town service vehicles and also the vehicles that go up country and the ones that are trans counties. They go. We have vehicles here that go to Nakuru, Nairobi, Kisumu, and all the other parts of the country. It basically connects Eldoret to all other cities and all major towns that trades with this county. Now, I am here with the players in this sector, the drivers, the conductors, and the chairman of SACCOs. And I'm just going to have a word with them to see how the business is and what can be done to be able to maybe give them a relief. Pengine tuanze na wewe, anza na jina lako, tuambie gari yako ni ya kwenda upande gani na ikoje kwa sasa?
Kwa majina mimi ninaitwa Peru. Gari yangu inaenda barabara ya kwenda Nakuru, na kwa saa hizi movement imekuwa ni tofauti kabisa, maana hii mafuta wakati ilipanda pia abiria wamekuwa na shida, sababu imebidi sisi kama watu wa uchukuzi tuweze kuongeza bei, na unapoongeza bei unakuta ya kwamba ule abiria anakueleza ya kwamba hata mimi sina. So ile kitu tulitaka kusema ni kwamba hii mafuta ingesimama na reti moja ili tuweze kujua kama itakuwa ni 300 ni 300, lakini si mwezi moja inapanda, mwezi mwingine inashukishwa, ukipanda inashukishwa 10, unapandisha na 40, unatukisha 10. Hakuna ile kitu umefanya. Maana hizi gari zinataka insurance, hizi gari zinataka sticker ya county, hizi gari zinatakana kwenda. Yule dereva pia mwenye anafanya kazi pale pia anahitaji mshahara, na unakuta ya kwamba kuna ugumu saa hizi kwa kila mtu, na hizi gari zote ambapo unaona hawakatai kufanya kazi, ni ile hii mafuta imepanda na bei ambayo si ya kawaida.
Wewe ulikuwa unalipisha shilingi ngapi na kwa sasa unalipisha ngapi?
Nilikuwa nalipisha shilingi 600 na kwa sasa hii inabidi nilipishe shilingi 800.
Asante sana. Pengine tumpate mwingine. Anza na jina lako, tuambie gari lako ni la kuenda wapi, ulikuwa unalipisha shilingi ngapi na sasa ni shilingi ngapi?
Kwa majina naitwa Otando, mimi ni mkaaji wa Eldoret, nafanya kazi Eldoret hapa. Lakini kuna mahali tumefikia, mahali imepita wa binadamu wafikia, wanasikia uchungu mahali imewafikia. Mahali serikali imefikisha mahali upande wa mafuta. Mafuta inatakana kama serikali inataka kusaidia mwananchi, mafuta wake mara moja shilingi 700, 500, Mkenya adiara azoee mafuta ni 500, azoee gari ni 500. Kulipa mahali kwani maisha yake itakuwa ni faidi kidogo kwake. Kwa sababu hii maisha ya ngumu ya binadamu sasa imekuwa ngumu sana, hata hawezi kupumua. Ukiangalia upande wa magari inakula zaidi kuliko binadamu kwa wakati wa saa hii. Gari inakula zaidi kuliko binadamu. Gari kwa siku moja inatumia elfu karibu 15 ndio gari ishibe. Binadamu anatumia shilingi 50. Serikali imetuumiza, sasa hivi tunalia kama serikali inawezekana isaidie mwananchi. Ni mwananchi anaumia, sio serikali inaumia.
Gari yako ni ya kwenda wapi?
Gari yangu inatoka Eldoret kwenda mpaka Nanyuki, kwenda Nanyuki. Nanyuki it was 1400. Kwa sasa inabidi customer tumuongezee 400 ndio aweze kufika pale anaenda. Ingewezekana serikali ingesaidia mwananchi, ipandishe pombe na sigara na bangi, ipandishe hizo vitu bei. Upanda binadamu, waangalie binadamu. Pombe wapandishe bei. Walevi ndio wamekuwa wengi kwa sababu pombe imeshuka chini na anaangalia kile matatu. Matatu imekimbishwa sana. Ningeomba serikali kama inasikia, pombe apandishe juu, walevi wapungue, tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Kenya imetushinda. Mimi ningeomba kwa upande yangu, maoni yangu, pombe ipande juu, mafuta irudi chini. Ama mafuta yake 1000 lita moja. Binadamu wazoee, mafuta ni 1000, ajue nikiamka leo mafuta ni 1000. Sukari ni shilingi 300. Azoee mapema, maisha yangu sasa imefika tofauti, si kama nyuma zamani. Tunaomba kwa saini hapa sasa, kama serikali inatuelewa binadamu wa sasa tunaumia. Hatuna mahali tunaenda, hatuwezi ingia. Ukiingia kwa nyumba sasa, kwa nyumba sasa tuone news. Hii ina maana kuona TV kwa nyumba. TV umeona pesa yako, lakini kuchukua remote kufinya TV kabisa, kama uko na kichwa timamu, kama umeharibika. Sasa unaangalia watu wanaenda shule. Tunaangalia nenda safari kesho. Unaenda mguu, hauna viatu. Sasa watu wavae viatu, unaona wanavaa jacket na unaona kuna jua anavaa jacket. Sababu hana hii mwili haina nguvu. Sasa tumekamuliwa serikali, tuna chochote sasa. Hata ukianza maandamano sasa, maandamano, tuanze maandamano sasa. Serikali kuje tuue sisi wote. Tutoke atafute serikali nyingine. Tuna maana kukaa dunia hii sasa.
Thank you, thank you so much. Well, Latif, Mariam, interesting thoughts from some operators here. They're suggesting that maybe you add, the government should consider adding tax on alcohol and other things, but they should leave fuel alone. But we'll keep going around to see how different stages are operating and maybe to get views from other operators and Kenyans on how this rise of fuel prices has affected their common lives. Now back to you in studio.
Thank you so much. That's Stephen Keter in Eldoret. And of course, you can see people are just still irate. Mwili haina nguvu. Tutafute dunia ingine tufanye nini sasa? Let's take a short break. When we come back, we'll be back with Ndindi Nyoro, MP for Kiharu, asking him, okay, the revenue we are foregoing in this proposal of his to lower the cost of fuel, itatoka wapi? Budget yetu tuliambiwa it's very inflexible. Very, very inflexible. Aya, we'll be right back after this.